Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa ya uhai na afya aliyotuwezesha kuweza kufunga mwezi mtukufu Ramadhani salama na kumaliza salama tukiwa wazima na tuna afya njema. Hii ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuneemesha. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Na kusema alhamdulillah ni katika moja ya neema ndogo, lakini ni kushukuru katika moja ya shukurani ndogo, lakini shukurani kubwa ni kufanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha kuyafanya, na tukifanya hivyo itakuwa ni njia bora na kubwa sana ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama mtahesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa juu yenu kamwe hamwezi kudhibiti hesabu yake. Na haya yote Mwenyezi Mungu aliotuneemesha kuweza kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, haya ni katika miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wako wenzetu ambao waliotamani kufunga lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki hiyo kwa sababu ya maradhi, na wako wengine ambao waliotangulia mbele ya haki, na wapo wengine kwa sababu mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazijua wameshindwa kudiriki na kukamilisha mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo sisi wachache ambao tumebahatika kuweza kudiriki mwezi mtukufu Ramadhani, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya kuweza kuufunga mwezi huu mtukufu Ramadhani na kuweza kuukamilisha. Lakini vile vile tupeleke sala na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye yeye ndiyo qudwa, ambaye yeye ndiyo kiigizo aliyekuja kutuletea mwanga huu wa Uislamu. Lakini pia yeye pia ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa sisi Waislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kwamba Mtume Muhammad kwa sisi ni neema Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yeye ndiyo qudwa, yeye ndiyo atuletea neema hii au nuru hii ya Uislamu. Sala na salamu ziende kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yako mengi sana tuliojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu alileta mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo maalum. Yaani kuna hadaf, kuna lengo au kuna main aim, kuna lengo kuu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo ni la'allakum tattaqun, lengo tuweze kufikia daraja ya uchamungu. Kwa hiyo lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wajifunze akhlaq, wajifunze tabia za kiuchamungu. Na kweli tumeweza kuona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wamejifunza tabia za kiuchamungu mbalimbali ambazo kila mtu aliyefunga alijipamba kwa tabia hizo njema. Na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alikusudia tabia hizo njema tuishi nazo nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, Ramadhani au funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwezi kumjua mtu kama amefunga akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini unaweza kumjua mtu kama amefunga nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na akhlaki zake. Yule aliyefunga tutamjua nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yule ambaye hakufunga tutamjua nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna gani akhlaki zake zitakuwa zimebadilika. Na mfano wake ni sawasawa na swala. Mtu anayeswali huwezi kumjua msikitini ndani. Mtu anayeswali utamjua nje ya msikiti, yani namna gani tabia zake zimekuwa njema, namna gani amekuwa na maadili mazuri, ndio utamjua kwamba mtu huyu anaswali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ina kanuni ya kumkataza mtu maovu na machafu. Kwa hiyo ukimuona mtu nje ya msikiti afanye maovu na machafu, maana yake mtu huyo ndiye anaswali. The same vile vile na mtu ambaye tunamjua kwamba huyu alifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutamjua nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumejifunza mengi sana sana, na hasa tabia za kiucha Mungu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa tunaona watu hawaongopi. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona watu ambao hawazini. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona watu ambao hawavuti bangi. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona watu wakiwa hawanywi pombe. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona watu hawaendi kununua makahaba, wafanye uzinifu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona watu hawachezi kamari.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona watu hawasengenyi, watu hawatukani, watu hawagombani. Yote haya ni katika miongoni mwa akhlaqi, yote haya ni katika miongoni mwa tabia zilizokuwa njema. Lakini kubwa zaidi tumeona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wakiwa wana subra kubwa, wanasubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika miongoni mwa tabia za kiucha Mungu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Maiyatullah, kuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale ambapo mtu atakuwa na subra, maana yake akajikaza katika nafsi yake, akashindwa kuyaendea maasi, akasubiri, maana yake akayaona maasi lakini akashindwa kuyafanya. Hiyo ni subra kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kuwa na subra. Hiyo ni maiyatullah, na hawezi mtu kuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yule ambaye mwenye subra. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumejifunza moja ya ibada kubwa, moja ya jambo kubwa la kiucha Mungu ni jambo la mtu kuwa na subra. Yani anaona maasi lakini hayafanyi yale maasi, anajizuia na kutokuyafanya maasi. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametueleza ya kwamba sisi kwamba man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na katika riwaya nyingine imekuja man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu Ramadhan basi atafutiwa madhambi yake yale yaliyopita. Kwa hiyo ikiwa lengo ndio hilo, kuupata ucha Mungu na kufutiwa madhambi yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake tuishi vyema baada ya mwezi mtukufu Ramadhan. Yale tuliyojifunza katika mwezi mtukufu Ramadhan inatakiwa sasa tukayafanyie kazi, tuende tukaya practice nje ya mwezi mtukufu Ramadhan. Yale yalikuwa ni mafunzo maalum Mwenyezi Mungu alituweka katika kambi maalum ya kutufundisha tabia za kiucha Mungu. Kwa hiyo nje ya mwezi mtukufu Ramadhani tumeanza Shawwal tayari, maana yake watu waendelee kujipamba na tabia za ucha Mungu. Watu waache uzinifu, watu waache kunywa pombe, watu waache kucheza kamari, waache mambo ya lagwi, watu waache uongo, kila aina ya madhambi ambayo tulijizuia nayo katika mwezi mtukufu Ramadhani, watu waende wakayaache nje ya mwezi mtukufu Ramadhani. Itakuwa ni ajabu kwa Muislamu na itakuwa ni aibu kubwa kwa Muislamu yule ambaye aliweza kujizuia kufanya maasi katika mwezi mtukufu Ramadhani, kisha baada ya mwezi mtukufu Ramadhani akarudi tena katika kumcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, wanamkhadaa Allah Subhanahu wa Ta'ala na waumini, lakini hawamkhadai Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika wanazikhadaa nafsi zao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ukiona mcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa mwema katika mwezi mtukufu Ramadhani, lakini baada ya mwezi mtukufu Ramadhani umerejea katika maasi, maana yake wewe ulikuwa unamkhada, ulikuwa unamfanyia khada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema huwezi kumfanyia khada yeye, unajifanyia khada katika nafsi yako. Kwa hiyo maana yake ubakie katika njia iliyokuwa nzuri, ubakie katika tabia za kiucha Mungu, ubakie katika kufanya kheri, ndio mtu atahesabika kwamba amefikia katika ile daraja ya ucha Mungu. Kuna kitu kinaitwa ashirkul asghar. Kuna kitu kinaitwa shiriki ndogo. Shiriki ndogo ni ile ambayo mtu anakuwa anafanya ibada katika mwezi fulani tu, baada ya mwezi huo kuondoka, mtu anarejea katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inakuwa ni ashirkul asghar. Maana kuna ashirkul akbar na kuna ashirkul asghar. Kuna shiriki kubwa na kuna shiriki ndogo. Shiriki ndogo ni hiyo mtu anafanya ibada katika Ramadhan na baada ya Ramadhani anarejea katika maasi. Sasa hiyo inakuwa ni shiriki ndogo, ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kana kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, hayupo katika miezi mingine. Hiyo inakuwa ni shiriki ndogo. Kwa hiyo Muislamu ajibidiishe kufanya kheri nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, asirejee katika maasi yake, kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha msamehe yale yote aliyokuwa ameyafanya kule nyuma. Mwenyezi Mungu anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, wale ambao waliotubia kweli wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, Mwenyezi Mungu anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anayabadilisha yale maovu yao kuwa ni katika miongoni mwa mema yao. Kwa hiyo wale wote waliotubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tayari yale maovu yao ya zamani Mwenyezi Mungu tayari amekwisha yasamehe na amekwisha yabadilisha kuwa katika miongoni mwa mema yao. Kwa hiyo si vizuri kwa Muislamu kurejea tena katika maasi yake. Mwenyezi Mungu atamuongezea katika yale madhambi yake ya zamani, lakini pia atakuwa ametengeneza uadui mkubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la mwisho ni kujifunza kitu kinaitwa amani. Tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu hawafanyi fusuq, watu hawafanyi ufasik, watu hawatukanani, watu hawavunji amani, watu hawafanyi ghasia za kuweza kuharibu amani. Tumejifunza hilo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, basi tabia hizo za kuweza kutunza amani, kuvumiliana, kuwa na subira katika mambo, Kutokutumia lugha za matusi, kuwa na haya ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kutunza amani ya nchi yetu, na hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Tumejifunza jambo hilo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tazama Waislamu walivyokuwa na amani, tazama Waislamu walivyokuwa wametulizana. Jambo hili ndilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikusudia tuishi nalo nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amani ni kitu kikubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum amina, yule ambaye atakayepambazukiwa hali ya kuwa ana amani pale ambapo anaishi katika nchi yake, katika mtaa wake, katika mkoa wake, katika wilaya yake, katika kijiji chake, katika kata yake. Man asbaha minkum amina, yule ambaye atakayepambazukiwa hali ya kuwa ana amani pale ambapo anaishi, muafa fi jasadihi, na kisha akawa na afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, kisha akawa anacho chakula cha kukila siku yake hiyo. Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyo anakuwa kana kwamba amekusanyiwa dunia na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo amani ni jambo kubwa sana, na Uislamu umechunga kitu kinaitwa amani. Amani ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, yale ambayo tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, twendeni tukaishi nayo, tulinde amani ya nchi yetu, tufanye uchaguzi wetu kwa amani na salama, lakini pia tusiache kuomba dua, kuiombea nchi yetu, lakini pia tusisahau kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema, ampe hekima na busara za kuiongoza taifa hili, yeye pamoja na wasaidizi wake, ili aweze kutuvusha salama katika kipindi hiki kuelekea katika uchaguzi. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.